Hata ungeniita ningekuwa nimekusaidia.
Sasa unaomba hapa saizi, ngoja, hapa saizi kuna 1 2 3 4.
Sasa umeita huyu baba, sikia anasema kenye unaongea.
Okay, dad,
Kuna wasichana wanne sahii hapa.
Oh.
Kuna Kio, kuna Nyango, kuna Lewa na kuna Wina. Sasa unaniambia mama ni ngumu, haitawezekana, lakini hauniambii ni nini. I don't know what you are talking about even.
Sasa we ujue hata kuongea na in-law. Si uongee na sauti yenye inatoa nyoka pangoni.
No, ngoja, I know nini.
Hata ndio maana kunitongoza ilikushinda.
Uko wapi?
kama unaweza nipatie msichana wako tafadhali mimi naomba.
Mm. Ah, ah. Mm.
Ha?
Tafadhali
No, in-law usiamke hapo mpaka upe bibi yako.
usinipigie magoti. Mimi si Mungu.
Hii ni heshima baba.
Mimi si Mungu.
Hii ni heshima. Hii ndio mpigie baba.
Daddy. Pesa neno.
Eh, leta
Hii ingine ilikuja kumaliza wewe.
Mtoto anaogopa chakula. Amekula.
leta chai.
Baba vikombe mbili, unataka kumwongeza tatu. Ameshiba.
Mimi sina kunywa ya tatu.
Ameshiba.
Unajua mimi bado mdogo.
Sasa ndio nataka wadogo, nataka wakule zaidi. Ndio wakuwe wakubwa haraka.
Karibu kwa jina ya Biblia. So dad, mimi nashukuru vile mmenipokea, lakini nina jambo moja nataka nikwambie.
Kwanza.
Si mbili. Mbona kila siku watu wanakuwa na jambo moja?
Ni moja
Mimi siwezi sikia mtu akisema kuna jambo mbili. I never heard of that. I don't know why.
ni moja,
Mbona?
lakini yangu ni moja, si mbili ya kuongeza, ni moja tu.
Hapana, asubuhi hizo vitu.
Nitaiweka lakini afadhali niongee kuliko ninyamazie tu.
Hii kimeniambia nini kanitumia picha.
Hebu nipe hii remote. Sema nisikie.
Kaniambia kanitumia picha.
Nimekuja lakini
Nikaona.
Itabidi yake umefunga mita.
nitatamka.
Itabidi umefunga mita.
Nimependa msichana wako dad, ameremba kama baba yangu.
Ndio tena asubuhi tungeamka tupate hakuna maji. Nimefunga mita.
Maji iko.
Unataka kuja city?
Mimi.
Ha?
Mimi hata sijui natafuta nini. Wacha niende nitafute balcony. Nasikia watu huku.
Hebu kuja. Kwa maana nasikia kwa mbali lakini sijasikia vizuri.
Mimi nikuje sitting room. Niko busy.
Wewe uko busy. Ah, sawa. Okay.
Sasa nilikuwa nasema nimependa msichana wako na ningependa kama unaweza niruhusu kunikubalia tuanze maisha naye.
We.
Niko busy.
Ani.
Niko busy.
Ani kuja unisaidie kusikia maneno nasikia sikia hapa.
Me here. Baba Selim, nasikia niko na problem.
Yeah.
Marema nyangu amuka nikae hapo.
Kuna problem ya?
Mimi ndio najua.
Hivi. Hivi.
Alama ya dukuduku.
Umenitia nini? Unajua mimi sikuangi na saa ya kuharibu.
Ni saa 6 mpaka nafaa kumelala.
Unajua ubaya yako ni moja tu.
Umeanguka.
Alo. Sasa kwa maluko kwa ngamu luo.
Eh? Eh?
Hiyo shida yako ni moja.
Gani?
Nataka kunipeleka mbio na mimi nimekuita. Wewe unatulia unasikiza.
Nimekupeleka mbio juu nimeongea na Anyango.
Mimi nimeitwa, nimetulia.
Sasa ukiitwa unataka mimi nikuje tena nisikie nini?
Sasa tungoje hiyo. Sasa
Nikuje juu umeitwa. Ah, nimekuja.
endelea kwanza nisikie.
Niendelee nini?
Sio wewe.
Najua itakuwa ngumu kidogo, lakini ningeomba tu kama unaweza niruhusu.
Imeanzia maombi na mimi sijui nini nasema.
Okay, mom.
Wewe si unyamaze. Si mimi ndo niliita, mimi nimekuita.
Eh?
Sasa wewe nyamaza, nisikie kwanza, alafu nitakuuliza maneno.
Oh, niweke masikio.
Okay, mimi vile nilikuwa nasema napenda msichana wenu na ningependa kama mnaweza niruhusu. Najua itakuwa ngumu but naomba tu kama mnaweza niruhusu nikubalie tuanzishe maisha naye.
Mimi kuna kitu sijaelewa kwako. Unaomba, alisema unajua itakuwa ngumu. Tena unaomba. Ukishajua inakuwa ngumu.
Juu
If you already know something is going to be hard, it's going to, haitakuwa poa.
Eh.
Si uachilie, waachana naye.
because nasema hivyo juu ni mara ya kwanza kukuja hapa.
Na umeona demu.
Nimeona msichana na nimependezwa na ningeomba tu kama mnaweza niruhusu.
Okay. Baba unaniambia nini? Mimi juu hii naona kama si issue yangu. Ulikuwa umekuja kuomba baba ama mimi? Sisi wote baba.
Baba, lakini sasa inafaa nyinyi wote.
Sasa ni baba. Niambie kenye umeniitia baba.
Mambo yako ni spidi.
Eh.
Hiyo shida yako.
Aha. Haya, nimekuwa nimenyamaza.
Ndio mimi nasitega sikio na mwenye kuongea amalize maneno. Amalize sasa nashindwa.
Hata ungeniita ningekuwa nimekusaidia.
Sasa unaomba hapa saizi ngoja, hapa saizi kuna 1 2 3 4.
Sasa umeita huyu baba, sikia anasema kenye unaongea.
Okay, dad,
Kuna wasichana wanne saizi hapa.
Eh, oh, eh.
Kuna Keo, kuna Nyango, kuna Rewa na kuna Wina. Sasa unaniambia unaona ni ngumu, haitawezekana, lakini hauniambii ni nini. I don't know what you are talking about even.
Sasa we hujui hata kuongea na in-law. Si uongee na sauti yenye inatoa nyoka pangoni.
No, ngoja ailoni.
Hata ndio maana kunitongoza ilikushinda.
Na uko wapi sasa?
Hata sijui. Aha. Sema in-law.
Mambo iko yako tafadhali. Wewe hii nyinyi hawa ndio wale wanafanya nao kwa matanga wenyewe, sasa kulia na mtu hata hujui. Ndio unalia ni kama ndugu yako.
In-law. In-law unapeleka maneno mbali. Ulipita kwa duka ukanunua pete?
sikuwa najua kama nitapata msichana,
Utapata mrembo. Ah, nimenyamaza nikawa naharibu maneno.
lakini siwezi kosa nini.
Hapa sasa hivi. Eh, God. Mnitafutie leso na kitambaa.
Unajua wewe unanibo. Mimi utaenda kulala.
Nani amefanya makosa ameniita? Haya, sasa nimenyamaza. Unajua mimi natakanga vitu yenye naenda haraka haraka.
Yawa, hamjaitwa muargue, mmeitwa msikie kitu mnasikia.
Na unajua mama ananibo. Ako juu na yeye ata si anyama atulie.
Ni wewe umemuita yawa.
Na ameniita ni kama nimuone na nilikuona kitambo.
Nyinyi wote mtulie. Nyinyi wote Mam, tulia, baba tulia, msikie kitu mmeitiwa.
Kwani nilikuwa nakuoa tena?
Hata hatujui ni msichana mgani anataka.
Ndio hii tunataka.
Eh,
Mimi nauliza swali sasa, wewe umekuja mbele hata mbele yangu. Sasa nashindwa.
Hii ongea mimi sasa hii hata hiyo jina ndio inakaa wewe.
Sasa nimekuitia nini? Ati in-law.
Okay, dad, msichana mwenyewe ni okay.
Eh, sasa. Haleluya.
Mimi roho yangu imempenda tu tangu nimeingia hapa.
Anajibu maombi.
Na nimeona siwezi mvumilia.
Anajibu.
Na maombi.
Okay. Nimenyamaza, nitafutie leso. Ila istahili nione bila leso.
asha kuona.
Ah ah, sikuwa najua ni nini.
Tulia.
Kwa nimetoka inafaa inabidi nikae mzuri.
Najaribu kuvumilia nimemaliza, lakini imenishinda, so naona tu niseme kweli.
Nimekushinda. Huyo ndio mwanaume.
Kusema kweli mama, mimi napenda Keo. Na ningeomba tu nikubalie.
Na vile umeongea vizuri, si baba ongee.
Unajua baba ndiye anaweka hii maneno inakuwa hard.
Unajua kuna spidi nyingi ni kama unawauza tu hivyo hivyo.
Msichana akisasaliwa kasi ingine tena na haendi shule.
Wewe makosa yako ni moja tu. Mimi uko mbio mingi.
He. Ah, nimenyamaza. Unajua siwezi nikanyamaza sana juu hapa sisi church. Ndio tungoje muhubiri. Sasa unataka eh?
Hadi maybe washaongea na keki ashaficha mtoto kwao.
I know. Mambo kama haya, mtu ukiambiwa kitu mambo bado kuna anadai digest. Wewe kama kitu pap. Ati nataka kwenda town na unaamka unaenda.
Kwa hivyo wazazi wako najua kunatakikana
Wewe
Kudigest.
udigestiwe.
Okay, it took me some time, of course.
Mamako alimeza papa.
Mamu.
Akasema kaojizi.
Nataka leo ni mjinga.
Mamangu huko najua inatakana hizi vitu zidigestiwe. So
Yaani mbona mnaifanya inakuwa funny?
nani fani?
Mbona mnaifanya inakuwa funny?
Hebu fanya haraka. Sema kama sanduku ndio natoa hivyo.
Fanya yao wote sasa kitaro.
Mambo na uoche sasa ingi. Uongea na hilo.
Baba acha kuruka story.
Eh.
Yaani unapata ilo mzuri hivi.
Magi, hiyo story nasikia ni inaitwaje?
Inaitwa aje?
Hiyo story nasikia iko aje?
Sinaitwa ndoa.
Harusi tunayo hatunayo.
Dadi anauliza
Tunayo.
Unajua nafanya nyamuke hapa mimi niende because ndio kama mnanichezesha akili.
inaitwa aje? Mimi ameniambia na mimi sioni shida. Juu mimi si mtoto anymore.
Yaani haleluya. Yesu ni Bwana.
Amen.
Mimi si mtoto anymore.
Just the other day you told me you said you are not single.
Yes.
So you become single without just a day.
Si tulikuwa na yeye ndio tulikuwa tunafikiria,
One day you are single.
Kila mtu alikuwa anaota penye yako. Ndoto ikakuwa tu.
Tulikuwa na yeye lakini hatukuwa tumemake hiyo decision ya ikuwe serious.
Yes, haleluya. Haleluya.
Haikuwa
Mami, kama kuna kitu najua hapa.
Najua nini?
hatukuwa
Na mimi nafunikwa.
Najua nini ama mimi nimeshikwa na raha ya msichana wangu kwenda.
tumemake decision ikuwe serious.
Wewe msichana wako kama unajua msichana ni satani.
Baba bado friend tu wangu very soon.
Unajua msichana ni satani.
Eh? Ati?
Sijaongea.
Wewe baba, unajua mwanamke ni satani.
Wewe ni shetani.
Imeandikwa kwa Zekaria 5:5.
Wewe ni shetani.
Baba, sikia.
So ukipata mwenye anakuondolea hiyo mzigo, itika haraka before I change mind baba.
Baba. Baba sikia.
Ni nini baya?
Jina ya Mungu, jina God iko na maandishi tatu. Jina man iko na maandishi tatu. Jina Satan iko na maandishi tano.
Eh?
Jina woman iko na maandishi tano.
Alijinataka.
Hiyo ni historia hiyo umesema shetani ako na jina tano gani?
Satan.
Inaitwa
Mom, Satan.
oh Satan.
Na woman iko na tano.
Hebu mngoje tumaliziwe.
Oh, letters. Okay.
So baba yeye niliwaambia siko single kwa sababu nilikuwa najua.
Eh?
Si nilikuwa ninajua kuna mtu lakini hatukuwa tumeamua kukuwa serious serious sana ile serious hadi kukuja
Fanya kio hiyo kitu.
Leo kidogo funika juu.
introduction. I know, hadi kukuja introduction sasa. Na mi sioni shida.
Anyama kumbe funika juu.
Dadi si unisikie, na mi sioni shida sababu mimi si mtoto anymore, I'm not a kid anymore.
Hallelujah.
I'm 22, I'm old enough. Mama alienda akiwa na 15. Si mniambie hivyo.
Si
Umechelewa.
Na hata so mi sioni, mi my
utafute sahani yake iko wapi?
Lakini
opinion, mi sioni shida. Me accept.
Usisahau kumwekea sahani yake. Ndio akienda acha hapa tutakuja.
Me accept.
Eh, mama.
Leo ni lini? Leo ni lini?
tutaongea.
Ati nimeumaliza hajauliza tena. Baba niulize tena nikujibu.
Na wewe.
Mimi nini?
Tutaongea baadaye.
Mimi mambo yake nini?
Hiyo mambo yako.
Si wewe ndio uliita sasa wewe una explain tena vile alikuwa anakuexplainia mambo yake ni vile amesema aje?
Hiyo mambo yake hiyo vile msema amesema.
Baba hata akiwa amechelewa, kama malelewa na 15 akiwa kama malelewa na 15 akawa alikuwa ametoka na 14.
Hey. Yaani kama wewe ni
Unawe kuna miaka ngapi?
Baba vile toka sisi toka na
12 yes. Baba, kama wewe ndio uliniita kwa kitanda
Wewe, unawe kuna miaka ngapi?
mami kwa miaka ngapi?
12. Baba, unajua wewe ndio umeniita, nitakana mimi nisikie kutoka kwako.
Wewe leo kuna miaka 9.
Kama kuna 7:30.
Hata hajafikisha saba.
Mchezo iko too much. Mchezo iko too much.
Baba, niambie vile unaniambia.
Unajua mimi sitaki mchezo. Mchezo iko too much.
Hii raha yote hii niko nayo, wewe hutaki kukuwa nayo.
Wewe fanya hivi, mimi mchezo sitaki.
Wacha nikujibu. Umesema yangu pia. Leo ni Sunday. Mimi nilikubali Thursday. Hiyo Thursday before ifike Sunday. Naona hata kama.
Sikuwa najua, nilianza ku dream. Dream, dream, dream ilikuwa inakuja. Nilikuwa naona nikifunga leso na kitambaa, najifunza kutembea, ring inavalishwa hapo, nafanya
Tunacheza na diapers.
unasikia? Na vitu kama hiyo. Sasa mimi nilianza ku dream this thing kitambo.
Tunakuwa diapers.
Ni diapers nini?
Diapers ni ya semi na hata tukidream.
Hapana, tuna dream ya tuna dream pampers mbili mama.
Si hata wewe. Baba, mimi niko sawa nayo. Wewe mbona unasema hujaagree?
Reza, unataka kuona ni siku gani nimesha digest.
Mimi niko ready tu.
Haleluya. Baba, wacha kuchelewesha watu. Wakati ulikuwa unaoa, hakuna mwenye alikuchelewesha. So, wacha kuweka vitu inakuwa hard. Leta ng'ombe hata wewe, wacha kusumbua mtoto wangu.
Hutaki kupigia simu weke flight mode.
Sasa kabla tuna moto.
So tumemaliza hii mambo aje? Hilo hii kitu nilipigia simu uniambie. Nimekuita na jina mingi sasa utaniletea ng'ombe tena na unipige fine. Nilikuwa nakuita Reza, ni unaona hiyo ni kama umenikosea. Sasa utanipiga fine. But ukiniletea 100 nitakurudishia 2.
Nini 100?
Ng'ombe daddy.
Shilingi 100.
Ng'ombe.
Ng'ombe inakuwa
Nini 100?
Ng'ombe, ng'ombe daddy.
nikiko vile tulisikizana tu.
Kwa Ukraine. You guys are Ukraine.
Daddy hutaki kwani napeanwa kwani daddy napeanwa bure?
Nini mnangoja? Oya, I don't understand what people are talking about. Mimi sielewi mnangoja nini?
Hutaki niletewe ng'ombe? Baba unataka kunipeana bure?
Baba, ukienda kwa
Mimi mpaka sasa sijajua mnangoja nini
Baba, wewe unafikiria
Unataka kunipeana
mama.
kusali kukunia wewe?
baba na waruka kama mja notice nika
Unafikiria kusali kukunia wewe mzee? Nipeane mtoto wangu bure. Na vile hii kijana vile nilisema tu.
baba unakataa mtoto handsome boy.
Hilo ndo karibu, welcome.
Eh?
Unakataa mtoto handsome boy. Hauna wajukuu wenye watatoa.
Haleluya.
Kitu ni kibabu hiki. Ni kumbafu. Na ulizaliwa wapi?
Si kwa hospitali. Kwanza ilikuwa wapi? Huko.
Ni kumbafu.
Baba. Baba sema sasa. Hebu by the way, wache kucheza. Hii ni mambo serious.
Acha mimi nitoke wada.
Hivi kani?
Nimejitoa.
Peleka ujinga wako huko.
Sema hata mimi nitaondoa njia ujinga. Sema.
Mimi ibada hata ingi kwa akili yangu. It's not getting in.
Na vile hino amekuongeleza
Nimekataa.
Baba, sasa si mimi nilishachagua na nimeleta.
vizuri.
Sasa si mimi nafaa ku acknowledge tu.
Baba, nunua fan uweke hapa.
Na hata
Juu saa zingine anasikia maneno.
unafaa kufurahia sana amekuja na akamana akawaambia kenye iko kwa roho.
Na huyu ni mwanaume. Long live.
Hata nifurahie nini?
Amemana na akawaambia ukweli venye anafeel. Ni mwanaume mwenye anaenda kwa wazazi.
Hii mambo ulijua nini wewe na mtoto yako?
Najua msichana akisaliwa inafaa ulete.
Ni nini ulijua hii mambo na mtoto yako? Hiyo ndio swali yangu.
Mama hakuwa anajua.
Mimi kenye najua ni hii. Amenusa najua nini?
Hatukumwambia.
Nyamaza, wacha nimjibu. Juu ni bwanangu, mimi ndio nang'ang'ana na yeye. Wewe ng'ang'ana na huyu hilo.
So vile mama anaongea, naona kama kuna mtu anajua.
Sikia. Mimi napongeza juu msichana akisaliwa amesalia Bwana. Nilisalia Bwana. Kwa namuweka hapa ni maua. Jipange wewe uondoke uende. Mimi hiyo ni yangu.
I think the time is not yet right
Ndio nataka kumjengea nyumba na hujajenga.
Time for.
for moving on.
Nyamaza. Unataka kumjengea nyumba na haijaisha. Ama kitanda ndio ulikuwa unasoma.
Huku dad,
Kijana wangu hata hii nguvu unaharibu kubembeleza haki dhani.
mimi
You know, you guys, you know your people, you've ambushed me, you've ambushed me.
Hii ya kubembelezana hivyo kwetu.
When you ambush.
Lakini ndio siku hizi kunaendanga watu wanashtuliwanga.
Na unaonaje?
Ulikuja na suitcase.
dad, mimi niko for now, mimi niko ready na niko sawa na yeye, ndio ndio msichana mwenye mimi napenda na nataka kumwoa naye.
Hebu nielezee kitu kimoja. Ushaambia mami mambo tangu sijauliza hiyo swali.
Hapana,
Si leo, si saa hii, hiyo huko awali.
hapana, sijaambia mtu yoyote, ndio maana niseme tu mtu yoyote.
Lakini hii mambo leo ulijua tangu lini?
Daddy, ile nikiwaambia nina date, nilikuwa najua tunajaribu, lakini mimi sikuwa najua iko serious.
Eh?
Yes.
Atakuja si juzi niliwaambia nina date.
Ati?
Ni ukweli. Nilikuwa najua tunajaribu kama itawaka. Sasa mimi sikuwa nimeweka roho yangu hapo yote. But venye amekuja kuwaona, mimi sikuwa najua atamana hapo.
So mlifanya deal ya kuwa aje in a form of kututembelea na yeye.
Tulikuwa tunajaribu kama itawaka.
Nini?
Unaona? Si relationship baba, kwani nini ingine tunaongelea?
Jaribu nini?
Inlo.
Ah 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 ah.
Tulikuwa tunajaribu kama itawaka. Ndio ile siku mkiniambia mko na mtu,
Not your time, please.
si unakumbuka nikiwaambia nina date? Nilikuwa najaribu. Ni yeye.
Na vile unajua kuchagua. Congratulations.
Ni yeye. Lakini hatukuwa tumeshaamua itakuwa serious hivyo haraka. Lakini sasa juu ashawaambia, mimi sioni shida. Niambie hivyo hapa.
In-law.
Yeye pia alikuwa amekuja kuwaona na
In-law. Vile ulikuja hivi?
Rudi Mombasa.
hakuwa na expect.
Ulikuja na suitcase?
Rudi wewe hata ile utoke uende.
Mam, ni mimi naenda, si yeye anakuja.
Si ya kukubebea nguo.
Hata ile uende ukalala. Because unisaidii.
Baba, sirudi Mombasa. Mbona nirudi kama nataka tu move in?
Unisaidie hata kidogo.
In-law. Kama pesa iko nikuende.
So dad, mi naomba tu kama unaweza nipatie msichana tu tafadhali tu, mi naomba
Ah ah.
Ha?
tafadhali tu baba,
No, in-law usiamke hapo mpaka ukupe bibi yako.
Usinipigie magoti. Mimi si Mungu.
Hii ni heshima baba.
Mimi si Mungu.
Hii ni heshima. In-law mpigie baba. Hii ni heshima.
Hapana. Hapana.
Hii ni heshima. Ah, rudi tu.
Hapana. Maana ndivyo napigiwa magoti si mimi.
Basi uongee kenye nataka iishe basi.
tafadhali tu
Akiangalia tu vile kijana wangu anakuomba ba.
nakuomba tu
Wewe
Akiba angalia tu. Akijibu yeye.
tafadhali.
kuna kitu unajua hapa sasa ambayo mimi sijui.
Ah ah. Akiangalia tu vile kijana wangu.
Bwana mama hajui chochote,
Angalia kule.
Daddy, kama mtu anakubembeleza, si unaona hata mimi nitakuwa nabembeleza.
naomba tu,
Sisi nafaa mimi anipigie magoti. For what reason?
Mimi nilishapigiwa.
Najisikia kama niko shy.
tafadhali tu dad, nakuomba msichana wako.
Aki usiaibishe kijana wangu baba. Usiaibishe kijana. Magoti hata wewe hujapiga mama yangu magoti chini. Na wewe unapiga magoti alafu na ugina unakuja unakaa hapa. Usiaibishe in-law wangu tena.
Mangoni. Oh. Okay. Okay.
Na alikuja kukaa hapo kwenu.
Okay.
Anyango ndiye amefanya makosa kutoka hapo.
Kutoka hapo.
Okay. Okay.
Eh, baba.
Patia magoti.
Eh,
Okay.
Patia magoti.
Ndio sababu mimi nashangaa.
Sikuwa na expect.
Unaongea mingi.
wacha nikwambie, mimi sikuwa najua kitu, but vile nimekuja hapa, sikia, vile nimekuja hapa, nikaangalia pale, nikaona kamera.
Hapana, vile unaongea mingi.
So vile nimeona kamera, nikakuja nikaanza kucheza chini. Prank, mmalize prank yenu.
Bado niko hapo kwa magoti.
So guys,
So daddy, wewe nikikujiwa huwezi nipeana. Utakuwa hivyo ni kama umeshikwa na stroke.
No, this away, this away.
awei gani kama magoti umepigiwa na huwezi ukapeana.
Iko kwa ninafanya nipige magoti hata ukipiga.
Na wewe hukupiga kwetu. Na hata umefanyiwa favor nyingine yenye hata hujawahi ona kwa familia yako. Huoni hiyo ni heshima?
Eh, nafanya
Mungu tu utoe msichana na umshike nayo.
uko okay with this?
Guys, mtu amepatwa. Haikuwa yangu, ilikuwa ya baba. Reza amefanya kazi ya maana hapa.
So guys,
Aha.
huyu nimenotice haezi nipeana huyu.
Ah, kuna design ya kupeana.
Kwanza unaambiwa ng'ombe 100, unauliza 100 ni ya nini?
Sio
Eh, baba, unataka nipeane na Areo?
kweli namna hiyo.
Kwani naendaga aje?
Hata naweza napiga hata na mbili this away.
Mimi hata alafu wewe ungekuwa na ring.
Lakini angekubali. Ni vile tu ameona kamera.
Angekubali.
Ni vile tu ameona baba, by the way baba ungekubali?
Sijui nini kwa naangalia hapa.
Hey.
Anyango angetoka hapo.
Anyango angekaa hapo.
Nyako ingetoka.
Kwani ikiwa hapa ionekani hivi?
Oh, unaona baba tissue. So guys, we had covered the phone with tissue ya bulb.
Ah, haionekani.
Inaitwaje? Inaitwaje ile? Hairband.
Bana.
Kamera hatukutumia kamera ndio asinotice ni prank. It's okay, tumempata.
Lakini nimejua chali yangu atateseka sana. My boyfriend will be in trouble akikuja introduction.
Yeah, it's not a walk in the park anyway. Sio tu ya fikiri tu nataka walk in
Maliza guys.
Weza shikumalize video yetu.
hiyo.
Kai, wewe.
Si ulikuwa
So guys, baba amepatwa, si mimi, haiko yangu. Vile amepatwa amepatwa.
Yeah, but what I come to notice,
Hata kama ame notice kuna kamera, amepatwa. Lakini tumemchezea akakubali.
Lakini umekubali.
Na so tunaomba muwatch na mulike, najua mtaipenda.
na wewe nani amekuamsha ni ume
Juu vile imeenda haijaenda poa.
Namba
Kuna kijana kasupu hapa kamempeleka mbio kijana.
well, what I've come to notice
Ni kijana yangu by the way. Huyu ni kijana yangu. Ndio my first born. Huyu ndio Celine anafuata.
napewa cheo.
Huyu ndio Celine anafuata. Alafu huyu ni born 3. Yeah, iko na mimi na hiyo.
now what I've come to notice is that mom knew this thing because vile anapeleka hii mbio mbio, in fact, who does that? Pale anafanyanga hivyo.
Mimi nimekuja nikaona kamera.
Ato enda hivyo, who does that?
Mimi unajua niliona kamera. So bye for now. Mu watch, mu like, mu subscribe.
What do you dance?
Wenyewe wamenipata kiasi ndio, lakini
We have just started. I have just started.
sawa tu.
Wewe ni nani?
No problem. Sawa tu.
It's okay guys, see you on another video.
Sawa tu.